Basi hatimaye ndani ya nyumba tena, tukisonga mbele zaidi katika sehemu ya tano ya kitu wanakita Under the Black Moonlight na Vasco DJ wa Kurubwezi Family kama kawaida. Nipigie tu kwa nambari ya simu 0712311991 au 0712048414 upate kazi safi za Kurubwezi Family, lakini pia usisahau kuna huduma ya kupata hizi kazi kwa njia ya simu yako katika group la Telegram, WhatsApp na application zingine pia nyingi tu, ni wewe tu. Haya, sehemu ya tano ya pato tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia. Safari ilianza kuelekea katika shamba la kina Lee Kang'u ambapo kuna nyumba yao ambao walikuwa wanaishi zamani tu. Akiwa mtoto aliishi huku. Jamaa yuko na binti Johi. Yaani amuachi kwa sababu anamkumbushaga mpenzi wake na ashampenda hivi. Ah, ndo hapa. Jamani, kumbe ni nyumba kubwa hivi.
네.
Hii ni nyumba ya kitajiri kweli, sikutarajia kama ingekaa huku maporini.
아, 동아리 창설 기념 스케치양인데.
Akaambia jamani, tuanzeni kuchora basi.
아, 가자, 가자. 야, 빨리.
Twendeni, twendeni. Wanaenda. Ni mazingira mazuri lakini yamejitenga na tisha kweli. Nyumba yenyewe ndio hii hapa ambayo alikuwa anaishi wakina Lee Kang'u enzi hizo. Kwa sasa hizi waga anakuja tu kuitazama tazama siku za holiday, katika siku za likizo. Wanashangaa jumba limekaa mapolini muda mrefu lakini zuri. Kuna michoro mingi imechorwachorwa. Kaanza kuchunguza kama kawaida, ukiingia katika nyumba mpya basi macho yanakwenda umbea umbea.
남았으면 안 남았으니까
Haya jamani, tushatazama kwa sasa hizi kila mmoja aende sehemu yake, atulie, aanze kuchora michoro, au sio?
스케치를 2시간. 오케이?
Na wapeni masaa mawili. Baada ya hapo tutakutana tena kwa ajili ya kitu kingine. Kaambia subiri subiri. Kaa na mimi basi. Kaa na mimi. Hii ni mara yangu ya kwanza nimekuja kwenye trip. Kwa lazima na mimi nikae peke yangu, nichore peke yangu. Jamaa alichukia kwa sababu kishaanza kumpenda huyu binti. Remind kweli haina shida. Lakini Hanson Jini alijitenga peke yake, yule jamaa mkimya mkimya. Sasa binti leo tumbo la kuhara limembana. Ajui choo kiko wapi, anatafuta choo kilipo.
거긴 창고야.
Wewe, hiyo ni store.
화장실은 2층.
Hiyo ni store, choo kipo huku kwenye second floor. Alafu ameondoka. Sasa binti akashangaa, huyu jamani mgeni mwenzetu. We vipi wewe? Hautafikiri nyumba ni ya kwako, umejuajuaje sasa? Lakini ikabidi aende. Inaonekana huyu jamaa Hanson Jini kama nyumba anaifahamu vizuri, kama alipata kuishi. Basi binti huyu akawa anachora chora zake nini kama kawaida. Sasa alishangaa mno kuona damu inachirizika katika picha ambayo anaichora. Hey, hey. Kana mauzauza. Alafu kuangalia damu ghafla ioni. Alichoka. Hivi hii ni ndoto au? Mwingine huyu hapa yupo nje huko. Kanachora chora anakwambia. Kuangalia anamuona Wolha yule pale akiwa kama mzimu. Wewe alianguka Luka sarakasi ajue alirukarukaje. Piga makelele ya kuangalia. Binti amepotea. Ni yule marehemu Wolha ameonekana dirishani pale. Yaani nyumba ina mauzauza kinyama. Jamaa naye ameingia katika chumba hiki hapa kwa sababu ni nyumba ambayo anaifahamu yeye. Hii ni baadhi ya michezo ambayo alikuwa anaicheza akiwa mtoto, kwa anaikumbuka sana. Lakini akaanza kuhisi kama kuna sound fulani za tofauti ambazo zilimtia mashaka. Cha ajabu akaona kuna kakontena fulani ambacho huwa wanahifadhiaga picha za kuchora.
Sasa hii container hii si kama ya Ulhai. Ikabidi aifungue. Akatoa ule mchoro ambao siku ile binti alikuwa ameuficha, kama unakumbuka katika sehemu ya kwanza. Kucheki, anakuta picha ile ya binti alafu ina damu. Alishtuka. Ile picha ambayo ilikuwa ina ndege kama unakumbuka, ina damu kibao. Akatupa kule. Se. Yaani vioja. Sasa binti naye super tolo akana yupo zake nje anachora chora nyumba hii. Akahisi kama kuna binti Ulha amepita kama kivuli hivi. Yaani kwa macho yake alimuona kabisa ni yeye. Lakini hii ni yeye au sio yeye? Ghafla mwezi ukaanza kupatwa. Yaani kama kuna hali fulani ya giza giza. Ndio maana hii picha inaita Under the Black Moonlight. Ndio unapata picha vizuri eh. Ikabidi apige simu. Jamani, nahisi kama nimemwona Ulha. Marehemu Ulha. Ashangaa mbeleni kuna mzee anakuja huyu hapa. Mzee anamfuata. Huyu mzee ni kama mtumishi wa kina Ali Kang'o kama anamkumbuka vizuri. Anamfuata binti. Hatujui anataka amfanye nini. Mara pap Hanson Jin akawa amemwamsha. Binti anashtuka. Alafu yule babu baada ya kumwona Hanson Jin akaondoka. Sema nimemwona Ulha. Umemwona? Kweli? Mimi kweli nimemwona. Pale pale kuangalia hakuna kitu. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu mzee baada ya kumwona huyu dogo ni kana kwamba anamfahamu hivi. Huenda ni yule babake ambaye alikuwa anamsimulia katika sehemu ya kwanza.
다들 월화를 봤다는 거.
Kwa hiyo ninyi nyote mnasema mmemwona marehemu Ulha. Ndio. Sasa huku upande wa pili binti ambaye anamuita Johe ambaye amefanana mno na marehemu Wolha, naye alikuwa katika chumba fulani hivi anakagua kagua. Hiki ni chumba ambacho kilikuwa ni chumba cha mamake Lee Kang'u, yule mwanamama tajiri ndo alikuwa anaishi humu miaka nyuma. Sasa binti si unajua ni mfukunyuku mfukunyuku, kabidi aanze kupeleleza peleleza hiki chumba hiki. Akafunua pazia fulani. Sasa ameangusha vitu. Anajishtua mwenyewe, anajijambisha mwenyewe, alafu anashtuka. Sasa akaona kuna vipodozi vya ajabu ajabu hapa, vingine vya bluu, vya njano, nyekundu, rangi mbalimbali. Anataka achukue kipodozi kimoja, mara ameshikwa. Nani? Alikuwa si mwingine ni mama yake Lee Kang'o. Hapo sasa amefika fikaje? Ndio swala ambalo binti alikuwa anajiuliza na amfahamu ni nani. Lakini hiyo ilikuwa ni sehemu safi sana ya tano. Twende katika sehemu ya sita ya kitu la kita Under the Black Moonlight na Vasco DJ Kurubweze Family. Asante sana.